Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na mimi nikisimama hapa, mimi ni mbunge kutoka Gatundu South 2027. Wamenichokesa na simu niende nisimame huko niwafanyie development huko Gatundu South. Nataka kwa Mbuta Lukanzu Madhera.
Huko ni Madhira.
Mathira. Mimi ni mbunge wa Munyoro, Mbuta Lukanzu Pepe Kalle. Nataka kusema hivi, Nataka kusema hivi, hii Kenya, kitu ya kwanza, makosa yenye huwa tunafanya, tunachagua matiktokers wengi kuliko wafanyikazi.
Jamaa wa share.
Ukiangalia kama ule PK Salasya, ule ni TikToker, ile nywele yake hiyo ni billboard yake, hiyo ndio anapiga nayo TikTok. Ukiangalia Mbuta Lukanzu, hizo nguo zenye huwa anavaa si ati anapenda kuvaa, hiyo ni TikTok yake. Hizo koti kubwa kubwa zenye zinakaa zimewekwa simiti kilo 50, ingine inakaa hivi, hizo ni TikTok. Kwa hivyo mimi nataka kusema huyo jamaa ako na jina karibu 100. Nikianza kutaja jina yake, Mbuta Lukanzu, Pepe Kalle, Awilo Longomba, Bozi Boziana, Luambo Makiadi, nitahesabu mpaka kesho. Koti kubwa, koti ya maiti. Huyo mtu ni mkabila na huyu mtu ni TikTok. Nataka kusema hivi, kuna jamaa nimesikia akisema hapa, anaongea mpaka mishipa zote zinatoka kwa shingo hivi, akilecture Raila upande wa katiba. My friend, hiyo karatasi, hiyo kitabu inaitwa katiba haikuangi katiba. Katiba ni Raila. Raila ndio katiba. Kwa hivyo hata hii kitu yenye amesema ati wabunge wanyang'anywe pesa ya CDF, amewahurumia. Mimi ningekuwa advisor wa Raila, devolution ningetolewa pesa yote. Serikali ya William Samoei Ruto hata akitaka kujenga choo anatuma Raila, akitaka kujenga choo nini Murang'a anatuma Raila ndiye anaenda kujenga.
Raila ndiye aende ajenge choo.
Na kama serikali hayuko in good terms na kabila yako, nyinyi mkule kwa macho. Sasa hii najua serikali anapeleka development Nyanza. Akienda Mount Kenya peleke Biblia yenye inatoshana na 20 liters. Kwa hivyo si walichagua Yesu? Si walisema William Samoei Ruto ni Yesu? Kwa hivyo mimi nasema hiyo pesa isipelekwe kwa governors, hiyo pesa irudishwe kwa national government. William Samoei Ruto akitaka kufanya development yoyote ajiendee mwenyewe, na juu najua saa hii aendi Mount Kenya, anaenda huku. Saa hii maendeleo yote inafanywa juu ya maji, ama tume Gaucho aenda ufanyie maendeleo. Nani aliwaambia ati hiyo pesa ikirudishwa kwa nini? Kwa nini? Kwa governor? Ati watu wa nini watapata? Sheria tutaweka hapo kwa sababu Raila ndio katiba ya kwamba kama usupport serikali hakuna development yoyote yenye unapata, na kabila yako akipatikana na corruption anafungwa miaka 12 na viboko mbili mbili kila siku. Hiyo katiba ingekuwa ishapitishwa, mimi ningekuwa naenda tao kila siku. Juu Rigathi Gachagua angekuwa anawekwa pale Tom Mboya, kama mguu yake imeangalia juu na matako imeangalia chini, na mchapa viboko mbili naingia choo. Huyo mtu ndio mtu ambaye analeta vitu zote zinakuwa na corruption Kenya. Alafu nimesikia mjinga mwingine hapa mwenye hana meno, Mganda, anasema ati watu wa nini, watu walipo mdogo mdogo wahame Kenya. Huyo ni mtu mjinga aina gani? Hao watu walipa mdogo mdogo wajae Kenya kabisa, kwa sababu mi naamini hakuna Mjaluo na Mluhya anaweza kopa simu ya loan. Jaluo mgani anaweza tumia loan? iPhone kuna ya loan? Jaluo mgani anatumia iPhone?
Hakuna.
Wenye wanatumia simu za loan, si mnawajua?
Wakisii.
Hata TV yenye inatoa tu shingo ya mtu, Kikuyu anachukua ya loan. Si mnawajua? Kwa hivyo Babu Owino, hiyo mambo ya kusema tunataka kutoa loan Kenya, wachana hao watu wakule nyanya yao ya bondeka yao. Hakuna Mjaluo anachukua kitu ya loan. Kikuyu hata anatujengea nyumba ya mabati hapa yenye haina kabiru na loan. Kikuyu ananunua ile TV inaitwa Niko. TV inarushana hivi. TV inatoa mtu kama anafanya hivi. Na loan.
Tululu mulika mwizi hii na 1000 alone. Umejua Kikuyu, Mkikuyu anaishi maisha yanajua anaweza kufa anytime. So akufe na deni. Raundi tunapeleka mswada kwa bunge. Ukikufa na loan, matanga yako tunafunga na chain. Mtalipa deni yetu. Kwa hivyo hii Kenya, Babu Owino, wachana na hiyo mambo ya lipa mdogo mdogo. Hii Kenya mimi nataka kuadvise wasichana. Ukitaka kujua mwanaume yako serious, hata kutongoza. Ati unampata mwanaume anatongoza msichana, Mkikuyu anatongoza Mjaluo. Alafu Mjaluo anamwambia leta simu nikuwekee namba. Akikupea simu hivi unaona hapo juu imeandikwa device control. Simu haijalipwa.
Yako.
Unasikia Mkikuyu anaanza kuambia msichana ati chukua tu yangu ni flash nitapata baadaye. Kumbe simu iko na lipa mdogo. Alafu babu anapeleka mswada bungeni ati lipa mdogo mdogo itolewe Kenya. Itolewe Kikuyu aende na deni ya nani?
Inaandika aje? Reverse what?
Device control.
Hiyo ni lipa mdogo mdogo.
Lipa mdogo. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Babu Owino, wachana na hao watu. Sisi Wajaluo hatuchukuangi loan. Unapata Mkikuyu anaenda kwa duka, anachukua Probox ya loan. Anaenda anang'oa tanga, anaweka ya gas. Kikuyu anang'oa anaweka gas kwa gari yake. Alafu anakimbia nayo hapa hivi. Hata akienda kwa Rusi, amebeba nini waru nyuma ya gari. Akifika kwa Rusi anauza. Hao watu ni watu bure kabisa. Kikuyu anatoa mtungi ya nini? Mtungi ya nini? Fuel ya petrol. Anaweka ya gas. Juu gas hata akiweka ya 50 inamfikisha Gatundu South. Alafu Babu Owino anasema ati mambo ya loan itolewe. My friend, sisi kama Wajaluo tuishi maisha ya kifo kesho. Kikuyu anaishi maisha yenye anaweza kufa anytime. That's why wanaishi na loan. Na raundi William Samoei Ruto, Kikuyu akikufa na loan, funga pingo kwa hiyo kaburi yake. Nataka nimalizie nikisema hivi. Nimesikia mjinga mwingine anasema ati sijui Raila ndiye ameharibu Kenya, sijui amefanya nini. My friend, kitu yote Raila anasema Raila ako sawa. Kwa sababu gani? Hata hii shamba yenye imesimama sasa hivi unapiga kelele hapa mpaka mate inakauka kwa mdomo yako. Hii ni shamba title deed inasoma jina ya Jaramogi Oginga Odinga. Wakati baba ya Raila Amolo Odinga alikuwa anatafuta hizi vitu, wewe baba yako alikuwa ako Siaya akitafuta mataku kubwa kubwa. Kula nyasi yenye baba yako alitafuta. Wacheni kusumbua watu hapo. Baba ya Raila aliamua. Baba ya Raila alihangaika kwa hii Kenya. Raila mwenyewe akahangaika. Akapelekwa mpaka nini, akatupwa kwa ghorofa ya 47. Hadi chini Raila hajawahi kufa. Alafu wewe umezaliwa kwa msituni, unakuja hapo unaongea mpaka nini zinatoka kwa mapua. Mate kubwa kubwa. Ukitusi Raila Amolo Odinga na hujui umesimama kwa shamba yao. Namalizia nikisema hivi. Monday on Monday hii inakuja.
Holiday.
Niko na mtu mwingine, niko na TikToker kwa Obinna Show. Muniongoje, mtaona vile nitanyorosha huo mtu. Hiyo siku nitaongea Kizungu kubwa kubwa. Mimi najua naenda kudebate na class 1 term 1 dropout. Kwa hivyo nitaongea Kizungu, naenda na Nuru Okanga. Recross ya Waloya. Kwa hivyo naenda hapo, mkuwe kwa TV muone venye huo jamaa ananyoroshwa. Na nitamwambia mpaka anasemanga mimi ni mkabila. Nitamwambia mpaka nitamwambia ya kwamba Kikuyu alifanya asisome. Nitamwambia Monday. Kwa hiyo Monday mniongoje kwa Obinna Show. Asante.